Habari wapendwa wangu na karibuni sana kwenye channel hii ya Anna Claire Shija. Kama ambavyo mnafahamu, kwenye hii channel huwa tunaongelea masuala mbalimbali yanayohusu maisha, tunapeana maarifa, tunapeana tips, tunaonyeshana mbinu mbalimbali ambazo zinaweza kwa pamoja zikatufanya tuweze kupata mafanikio tunayoyahitaji na kuishi maisha bora zaidi kuliko ambavyo tulipofikia kwa wakati huo. So karibu sana kama wewe ni subscriber wangu tayari, na kushukuru kwa kusupport hii channel. Unanipa nguvu ya kuendelea kufanya videos nyingi zaidi ili niweze kufikisha ujumbe mwingi zaidi kwa watu na kwa pamoja tuweze kufanikiwa. Lakini kama wewe ndio mara ya kwanza unaona hii video, nakukaribisha sana na ninatumaini utaweza kuitizama mpaka mwisho. Utakapokuwa umejifunza kitu kupitia video hii, naomba mwishoni usubscribe, weka notifications on ili tunapokuwa tunaanza kila wakati ninapo share video basi upate fursa kuweza kuiona kwa mapema. Kwa hivyo niwakaribishe sana kwenye hii video ya leo, na nitaanza kwa kuwapa story and then mwishoni tutajifunza kwamba story hiyo ina mafunzo gani ndani yake na nini tunaweza kukichukua na kwenda kukifanyia kazi kwenye maisha yetu ya kila siku, ili basi tuweze kufikia malengo, tuweze kupata mafanikio, tuweze kutumia potential zetu vizuri zaidi. Kuna story ya familia moja ambayo ilikuwa inaishi kwa kutegemea, yaani walikuwa na ng'ombe mmoja wa maziwa. Kwa hiyo mlo wao na maisha yao yote yalikuwa yanategemea maziwa ambayo huyo ng'ombe mmoja atatoa. Yaani chakula chao ni hayo maziwa, kila kitu chao kinategemeana na hayo maziwa ya ng'ombe mmoja. Huyu ng'ombe mmoja kuna wakati alikuwa anaweza akatoa maziwa mengi, na akitoa maziwa mengi basi hii familia itakunywa maziwa ya kutosha, itashiba. Lakini kuna wakati ng'ombe huyu alikuwa anatoa maziwa kidogo. Kwa hivyo ng'ombe akitoa maziwa kidogo, basi na familia inalazimika kunywa maziwa kidogo haya hayo yaliyopatikana. Kwa hivyo alijikuta anaishi maisha ya aina hiyo kwa miaka mingi sana. Sasa siku moja, kwa sababu ilikuwa ni katika mazingira ya kijijini, siku moja mpita njia ambaye alikuwa ni mtu mwenye uwezo mkubwa alikuwa anasafiri kutoka kijiji kimoja kwenda eneo lingine, na akawa anapitia katika kijiji hicho ambacho familia hii wanaishi. Sasa akiwa njiani alijikuta ameishiwa chakula. Kwa hiyo akaenda kwenye hii nyumba ya hawa wamiliki wa huyu ng'ombe mmoja, akaomba msaada. Basi wakamkaribisha vizuri, wakamkirimu kwa chakula, kwa chochote yani kile ambacho alijaliwa kwa udogo wao, lakini walimwonyesha ukarimu mkubwa. Kwa hiyo basi akafurahi sana na akalala hapo. Kesho yake akapata fursa ya kutaka kuendelea na safari yake, lakini kutokana na huu wema ambao alitendewa na hawa watu aliguswa sana, na aliguswa zaidi kwa sababu aliona maisha yao ni ya kifukara, ni watu maskini, ni watu ambao walikuwa na ng'ombe mmoja na ndio wanamtegemea huyo huyo kwa kila kitu. Kwa hiyo akawaza sana kwamba hivi nitafanyaje niweze kuwasaidia hawa watu, kwa sababu kumbuka nimesema huyu alikuwa ni mtu ambaye ana uwezo mzuri, ni kwamba tu alikuwa yuko safarini na basi akawa amepata hiyo changamoto ya kuishiwa chakula kabla ya safari yake kufika mwisho. Kwa hiyo akawaza sana kwamba afanyeje ili aweze kuwasaidia hawa familia. Alikuwa na mawazo mengi, lakini baadaye akaona aulizie ulizie around hapo kijijini kwamba kuna mzee gani wa busara. Tunajua vijijini, yani kuna wale wazee ambao wanajulikana kabisa kwamba yani ni watu wa ushauri katika mambo mbalimbali na wana busara zao za kutosha, wakikushauri kitu kinakuwa ni kitu cha maana chenye thamani. Na alifanya hivyo ili kupata mtu ambaye anajua mazingira ya eneo hilo, ambaye anaweza kashauri vizuri zaidi pengine kuliko yeye, kitu ambacho alikuwa anafikiria kukifanya kinaweza hata kisio labda kina maana zaidi kama ambacho anaweza kashauriwa. Kwa hiyo akaonana na huyu mzee wa busara.
Akaongea naye akamshirikisha hilo jambo, akamwambia mimi nahitaji unishauri namna ambavyo naweza kuisaidia hii familia ili iweze kutoka kwenye ufukara huu mkubwa na umaskini, sababu wamenikirimu vizuri na mimi naona nataka nirudishe fadhila kwao. Yule mzee wa busara akawa amemshauri, akamwambia njia pekee ambayo unaona unaweza kuwasaidia hawa watu ni kutafuta mbinu za kumuua huyo ng'ombe mmoja waliye naye. Kwa haraka haraka yule baba alishangaa kwamba sasa nimuue ng'ombe ambaye ndio huyo huyo mmoja wanamtegemea, wataishije sasa, itakuwaje? Mimi nifikiria labda utaniambia labda hata niwanunulie ng'ombe wengine niwaongezee au vipi, lakini unavyoniambia nimuue wataishia. Akaambia mimi nakuhakikishia huu ushauri ninaokupa ndio bora zaidi. Hawa watu waondolee huyo ng'ombe mmoja, halafu utaona nini ambacho kitatokea. Basi yule bwana akafanya hiyo mipango ikiwa ana imani kwamba hiyo ndio njia ya kuweza kuwasaidia hawa watu. Kwa hiyo yule ng'ombe akauliwa, hawa watu wakajikuta hawana ng'ombe tena, yule mmoja aliyekuwa anamtegemea, na huyu bwana akaendelea na safari yake. Lakini baada ya mwaka mmoja yule bwana alipata interest ya kurudi tena pale kijijini, yule bwana tajiri yule akitaka kujua kwamba hivi ni nini kilitokea huku nyuma baada ya yule ng'ombe kufa. Akiwa anakaribia katika lile eneo akaona kuna soko, kuna market imefunguliwa maeneo hayo, lakini kwa pembeni zaidi kuna kahoteli. Hii ni interview ya ndani ya mwaka mmoja. Kwa hiyo akawa interested kufuatilia kwamba hawa watu wanaendeleaje, akaonana nao na wakampa historia yake, wakamweleza nini kilichotokea. Wakasema kipindi chote hicho walichokuwa na huyo ng'ombe mmoja, walikuwa wanamwangalia yule ng'ombe mmoja tu, yani walikuwa hawatafuti akili nyingine ya ziada ya kuona kwamba maisha yao wanaweza wakayaendesha vipi au wanaweza wakapata mafanikio zaidi. Kwa hiyo akili yao ilikuwa imesimama kwenye yule ng'ombe mmoja peke yake. Lakini baada ya kumkosa yule ng'ombe, maana sasa akili ililazimika kufanya kazi kwa namna ya ziada kwamba wafanyeje ili maisha yaweze kwenda. Kwa hiyo walibuni mbinu mbalimbali, walifanya kazi kwa bidii, walifanya kazi kwa maarifa, walikuwa makini na utunzaji wa pesa wanazozipata. Kila wanachokipata wanaangalia namna ambavyo wanaweza wakakiwekeza tena kwenye kitu kingine ambacho kitawasaidia kuweza kupata pesa zaidi na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo mwisho wa siku ndani ya mwaka mmoja walikuta wamepata maendeleo makubwa sana kuliko ambao walikuwa wanafikiria yanawezekana. Kwa hiyo huyu tajiri alifurahi sana na akaona kwamba kweli kumbe ushauri ule wa mzee wa busara ulikuwa ni ushauri mzuri, ulikuwa ni ushauri wa maana, ulikuwa ni ushauri ambao ndio kweli hasa ulikuwa unakwenda kusaidia kuikomboa hii familia. Sasa turudi katika maisha yetu ya kila siku. Kwanza kabla sijaendelea mbele, naomba niwafahamishe video hii imekuwa sponsored na kitabu changu kinaitwa Thubutu Kufanikiwa. Kinaongelea masuala yote ya namna ambavyo mtu akitaka kufanikiwa anatakiwa afanye. Ni kizuri pia kwa wazazi kuwapatia vijana ambao wanakuwa au katika umri wa kati. Kitawasaidia sana katika kuweza kujiamini na katika kufanya vizuri kwenye masomo yao, kwa sababu kufanya vizuri pia kunatokana na kujiamini na pia kutawasaidia huko mbele ya safari, katika safari yao ya maisha na safari ya mafanikio. So to get your copy, huwa naacha namba yangu ya simu kwenye description, unaweza kupata kitabu ni shilingi 10,000 tu. So kwa kuendelea, tukirudi kwenye maisha yetu ya kila siku, ni lazima tujitizame. Kitu kikubwa sana ambacho watu wale walikuwa na rely nacho au walikuwa wanakitegemea katika yule ng'ombe ni kwa sababu walijikuta wako kwenye comfort zone. Yaani wako comfortable. Unaona, hawaoni kama yani hawakutaka kujitesa, hawakutaka kujisumbua, hawakutaka kujipa shida, hawakutaka mahangaiko, hawakutaka kitu kipya. Walikuwa wako kwenye comfort zone na wakakaa hapo. Hata tunafahamu jamani katika maisha kwamba Comfort zone, yani ndo mahali ambapo ukiamua kutaka kukaa, basi hapo ndipo utakapokumaliza. Comfort zone kwa Kiswahili si tusemeje, lakini ni yale mazingira au maisha ambayo tayari umeshayazoea, unayamudu kwa 100%, hayakupi changamoto ya aina yoyote ile, na umefika mahali unaona kwamba hapa tayari ndo nimefika. Ndugu zangu, maisha siku zote ni safari. Huwezi ukasema umefika mahali umefika. Yaani kama binadamu unaitaka maendeleo, kama binadamu unaitaka maisha mazuri, kila wakati ni lazima kutafuta namna ambayo utaweza kufanya zaidi ya vile ambavyo umekuwa ukifanya huko nyuma. Na hayo ndio yanaitwa maendeleo. Manake ni kupiga hatua moja baada ya nyingine. Ukishafika pale unapotaka kufika, unatengeneza hatua zingine tena kwenda mbele, ndio kuendelea kwenyewe. Huwezi ukasema sasa mimi nimefika hapa, nimefika. Kisha kisa tu mimi nimemaliza degree yangu moja inanitosha. Sitaki kuongeza hata ka ujuzi kingine, sitaki kuongeza chochote, yani hapo ndo nimefika. Haya, kwenye hii kazi, shirika hili ninalofanya tayari, kwa sababu naona hapa ndo naelewana na bosi na nini na nini, yani hapa ndo nimefika. Sitaki kujiongeza, kujipa challenge ya aina yoyote ile. Nilipofika ndo hapa hapa, sina mpango wa kuondoka, sina mpango wa kwenda mahali ambapo patakuwa bora zaidi kwangu kimaslahi, sina mpango wa kwenda mahali ambapo naona nitapata challenge zaidi na kunifanya niweze kuwa mbunifu zaidi, yani hivyo. Kwa hiyo nasema hapa nimefika na sitaki kujishughulisha tena kwa kitu chochote. Hiyo inakuwa sasa ndio uko kwenye comfort zone. Yaani hutaki tena kujiona kwamba unapata ka challenge kokote, hutaki changamoto mpya. Unataka ubaki pale pale ulipo, pale pale ulipopazoea, pale pale ambapo unaona kwa wakati huo ndio ambapo panakutendea haki, au ndio ambapo unaona kwamba yani hauna, yani kila kitu kinaenda sawa. Ni sasa kama watu wote tungejikuta tunabaki hivyo, nafikiri hata maendeleo tusingeyapata. Tusingeyapata kabisa. Kuna watu wengine wamejikuta kwa kweli wanashindwa kutumia potential zao kwa 100%. Unajua tuna potential, yani tuna uwezo ambao tumeumbiwa nao, lakini mara nyingi napenda kusema uwezo ambao tumeumbiwa nao tunajikuta tunautumia kwa asilimia kidogo sana. Na mojawapo ya sababu ya kutumia uwezo kwa asilimia kidogo ni kutaka kukaa katika comfort zone, ni kutaka kukaa katika namna ambayo haituletei changamoto mpya. Na kwa asili binadamu anapenda comfort zone. Kwa asili binadamu anapenda comfort zone. Kwa maana hiyo sasa, kama hautajikana na kusema kwamba mimi nataka nisogee, nataka nipambane, nataka nihakikishe nakuwa katika viwango vya juu, maanake utajikuta unaendelea kubaki hapo hapo, mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, mwaka wa tatu, wa nne, wa 10, wa 20, wa 30, mwisho unajikuta muda wa kustaafu umefika. Unaanza kujiuliza tena, unaanza kuwa na regrets, unaanza kuwa na regrets tusemeje, unakuwa kwanza unajihurumia, unajikatia tamaa, unajilaumu, unaanza kuona kwamba hakutumia ile fursa yako vizuri. Mtu mwingine ndo utamsikia, yani mimi laiti ningekuwa kijana kama vijana hawa sasa hivi, yani hela sasa hivi iko nje nje, yani maisha sasa hivi ni simple sana. Sasa hivi inawezekana kuonekana kwamba ni rahisi, lakini hata katika wakati huu unakuta pia ziko challenges mbalimbali ambazo na yani kila zama na mambo yake. Sasa ukuta kwa wakati huo kulikuwa kuna challenge zingine, kwa sasa hivi unaona ni rahisi kwa sababu hujashiriki, lakini ukishiriki utajua pia na huku katika zama hizi napo kuna challenges zake. Kwa katika maisha, ndugu zangu, kama kweli tunataka tufanikiwe, kama kweli tunataka tuishi maisha yani ya kusema nilitumia potential yangu ambayo Mungu amenipa, uwezo wangu wote niliutumia kikamilifu kwa namna ambavyo aliweza kunibariki nao, basi maana yake ni kwamba Ni lazima tutoke katika hali ya kupenda kutokupata changamoto mpya, hali ya kupenda kuwa comfortable, hali ya kupenda kukaa pale pale. Tusijikuta kama hawa wamiliki wa huyu ng'ombe mmoja ambao walikuwa wanategemea huyo huyo ng'ombe mmoja atoe maziwa watakunywa, asitoe wameshinda na njaa. So I hope with this video mtakuwa mmejifunza kitu, na kama hivyo ndivyo, tafadhali share na mimi hapo kwenye comment. Usiache kushare hii video na watu wengine wajifunze. Like, subscribe kama bado, na mpaka wakati mwingine tena, siku zote mimi nawatakia mafanikio.